Yes bana, mara kadhaa nakuwa nakwambia unapoiona sura ya Dau Kasomba jua ni wakati sahihi wa kuzungumza masala ya masumbwi ama boxing, wazungu wanasema hivyo. Kuna mpambano kesho siku ya Jumamosi usiku mzuri kabisa, pambano la Dulla Mbabe akiwa na Daudi Mgaya, lakini pia Fadhili Majiha pamoja na Harjot Singh kutoka kule nchini India. Main card ni Fadhili Majiha. Dau Kasomba anakwenda kuchambua kinaga ubaga namna ambavyo zinakwenda kuwa ngumi zipoje. Niko na mtaalam wa masuala hayo ya boxing. Kaka, uko vizuri?
Niko fiti. Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Mungu mwema, tumekutana tena.
Hakika.
Naam, niambie.
Safi, tuanzie hapa pambano la Dulla Mbabe lakini akiwa na Daudi Mgaya. Watu wanataka kufahamu Dulla Mbabe kidogo muda mrefu hawajamuona akiwa ulingoni. Mpinzani wake ni mpinzani wa namna gani? Lakini mara baada alipopotezaga huko na Twaha Kiduku kipindi hicho hakuwa na mwendelezo mzuri wa kurudi kwenye ubora wake kama ambavyo watu walikuwa wanamfahamu Dulla Mbabe. Ni mchezo ambao unakwenda kuwa wa namna gani kati yake yeye na Daudi Mgaya, lakini ubora wake unauona ukiendelea kuwepo kama ambavyo watu walizoea?
Kwanza mara ya mwisho Dulla kupigana ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 2025, mwaka jana. Alimtandika Alikumwenda bondia Malawi na alishinda kwa TKO kama sitokosea, lakini kabla ya hapo alipoteza. Mbali na kupoteza, kama heshima ya Dulla Mbabe kwa sasa kwenye ngumi imeteteleka. Tazama pambano ambalo alivyopoteza na Twaha Kiduku, akaja kucheza na Eric Shimanga Katompa. Lile pambano la awali na Katompa alipoteza na akasema kwamba nilibadilishiwa mpinzani, zilikuwa zimesalia siku kadhaa, kwa hiyo nisingeshindwa kukataa. Promotion ishafanyika, matangazo yalionekana kwenye Azam TV na sehemu zingine, kwa hiyo ningewakatisha tamaa wawekezaji. Baada ya kupoteza ndo hayo yalikuwa maneno yake, lakini haikuwa shida. Pambano linalofuata tena watu wakasema kama ulipoteza katika minajili hiyo, basi acha tuweke rematch. Rematch tena nyingine, Dulla Mbabe akapoteza dhidi ya Eric Shimanga Katompa kutoka Kongo. Kwenye ngumi unapopoteza mara kwa mara, kidogo inakutengenezea picha mbaya, hasa katika branding yako, lakini pia hata kwa mashabiki. Tanzania ni nchi ya hovyo sana, watu wanafurahi sana watu wakipatwa na matatizo kuliko wakipiga hatua. Tangia hapo Dulla akicheza anaonekana Dulla kawaida, Dulla mzuri. Kumbukumbu zinanirudisha nyuma alipocheza na Francis Cheka, kwa wakati ule alipocheza kuchukua ubingwa wa mabara huko Asia huko kama sitokosea, alirudi na mkanda, alikuwa Dulla Mbabe, Dulla Mbabe haswa. Lakini sasa kama heshima yake imeteteleka. Mapito kwenye maisha yapo, kupanda na kushuka zipo, na kila kitu Mungu anapanga. Mimi natamani katika pambano hili, haijalishi anacheza na bondia kutoka nyumbani huyu mpinzani wake ama anatoka nje, kwanza cha kwanza Dulla anatakiwa kuonyesha mchezo mzuri. Asiwe mtu wa kupania kuitafuta knockout kwa maana kwamba nimalize pambano mapema. Hapana, anatakiwa kuonyesha mchezo mzuri kwa ajili sasa kuwarudisha mashabiki wake taratibu taratibu. Ana mapambano mengi Dulla Mbabe amecheza, na yapo ambayo ameshinda mengi, yapo ambayo amesare. Katika mapambano ambayo Dulla amecheza 53, mapambano 36 ameshinda, 31 ameshinda kwa KO, 15 amepoteza, matatu amepoteza kwa KO na sare ametoka moja. Ana experience ya kucheza mapambano mengi, iwe ndani ama iwe nje ya nchi. Lakini hata huyu mpinzani hana mapambano mengi, ana mapambano takribani 14. Katika 14, 9 ameshinda, matano ameshinda kwa KO, manne amepigwa, mawili amepigwa KO, moja sare. Ukiangalia hii range ya ama hii tofauti ya mapambano ya Dulla na mpinzani wake ambaye anaitwa Daudi Mwita Mgaya, unakuja kuona Dulla ana uzoefu wa kushinda mapambano mengi kwa KO dhidi ya Daudi Mwita Mgaya. Ili pambano Dulla akishinda haitokuwa story, ila Daudi akishinda ndio inakuwa story, kwa sababu ni bondia ambaye anachipukia. Jina la Dulla kwenye ngumi ni kubwa kuliko jina la Daudi. Kwa hiyo mabondia wengi ambao ndo wanakwenda kucheza mapambano na mabondia wakubwa huwa wanakamia kwa njia ya mafanikio, wanakamia kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia wanakamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naenda kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho watu wengi hawanijui. Kwa hiyo jina la Dulla linaweza likawa screen ya kumuonyesha kwa hadhira huyu Daudi Mwita Mgaya. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Dulla, kwanza asidharau hili pambano. Ngumi unaambiwa inauma. Ngumi unapocheza na bondia yote usimdharau, hata kama utakapocheza na mtoto wako Usimdharau. Kwanza Dulla amheshimu huyu mpinzani, lakini pia aingie na tahadhari zote. Alione hili ni pambano kubwa katika mapambano kubwa ambayo amewahi kucheza, kwa sababu ni pambano ambalo linaenda kuonekana mubashara, watu wanaona katika mazingira tofauti tofauti, mikoani, nje ya nchi, Tanzania na sehemu nyingi. Kwa hiyo anatakiwa kwanza kupania kuonyesha kitu kizuri, asipanie ili kwa ajili aweze kufanyaje, aweze kumaliza. Itamtengenezea picha nzuri, lakini pia taratibu taratibu inaweza ikamrudishia heshima, japokuwa sio kama ile aliyokuwa nayo mwanzoni, lakini tofauti na akija kupoteza kabisa. Turudi kwa huyu mpinzani. Ana mapambano machache ambayo amecheza, ameshinda kwa idadi kubwa, lakini pia si knockout artist mzuri sana, kwa maana kwamba tuseme katika yote aliyoshinda basi awe ameshinda kwa KO. Dulla ana nguvu, Dulla ana uzoefu, anatakiwa kuwa makini sana na Dulla. Dulla ni bondia ambaye akiamua kuilazimisha KO anaweza akailazimisha. Na ukitazama namna ambavyo Dulla amecheza katika mapambano mengi, Daudi anatakiwa kutumia akili, anatakiwa kutompa nafasi Dulla kuweza kumshambulia. Kwa maana kwamba kama anacheza anaingia ndani, kama anacheza na kutembea, basi hakikishe tanki lake liko vizuri. Raundi 3, 4, 5 za kwanza anatakiwa awe makini sana na Dulla Mbabe. Akiweza kuhimili katika raundi hizi, basi tunaweza tukaona fight ya aina yake kwa baadaye. Nimetazama mapambano ama interview za Dulla Mbabe za hivi karibuni kuhusiana na mapambano yanaendelea. Amekiri swala ambalo nimelisema kwamba Tanzania ni nchi ambayo watu wanafurahia sana ukipigwa. Tanzania ni nchi ambayo watu wanapenda sana wakiona kwamba wewe umepoteza basi wanafurahia. So ahakikishe kwamba haingii kwenye rekodi ya wabongo, kwa maana kwamba wakipigwa basi watu wamfurahie. Lakini pia Dulla mwenyewe pia anatakiwa ahakikishe kwamba haingii pia katika hii rekodi ya wabongo, kwa maana kwamba na yeye akipigwa kwamba ndo imeisha. Umeelewa? Wote sina upande. Wote nimewapa tahadhari kuelekea pambano hili, pambano ambalo ni pambano kubwa, wanajua. Pambano likionyeshwa Tanzania Azam TV bro. Kama una jina ndo hapo unapopatia jina. Kama ukipigwa hapo, yani ndo umepigwa nchi nzima watu wanajua. Umeona Mandonga ambavyo amekuwa star. Amecheza mapambano mengi kabla hata hajapata pambano ambao linaonekana kwenye Azam TV. Pambano moja linaonekana kwenye Azam TV la Morogoro limempa maisha. So mabondia wasichukulie rahisi rahisi. Kwanza pambano linafanyika sehemu nzuri. Pambano linafanyika Superdome bro. Ni sehemu ambayo yani kwenye boxing maeneo kama yale Tanzania ndio tunahitaji.
Tukimtizama Dulla Mbabe style yake na mpinzani wake, kuna orthodox na southpaw. Yeye Dulla anatumia sana ipi au anachanganya zote?
Kwanza tukija kwa upande wa Dulla Mbabe, wote wanacheza stance moja. Dulla Mbabe anacheza orthodox na mpinzani naye pia anacheza orthodox hivyo. Kwa hiyo wote wakitupa ngumi zinakuwa zinapishana. Tofauti mimi nacheza orthodox, wewe unakuja unacheza southpaw. Umeelewa? Kwa maana mtu wa southpaw mbele ya mguu wangu anaweka mguu wake. Mimi ninapotupa ngumi naye anatupa ngumi yake. Kwa mara nyingi ngumi zinaweza zikakutana ikawa ni changamoto. Lakini kama mimi nasimama orthodox, mpinzani naye anakuja anasimama orthodox. Kwa maana ngumi inapokuja anaiona, na yeye ngumi yangu ninaporusha anaiona, kwa sababu tunakuwa tumepishana miguu kulingana na aina tutakavyosimama.
Sawa bwana, lakini ukiachilia mbali hivyo, ukitizama sasa historia ya Dulla Mbabe kama ambavyo umeichambua, nafasi yake unaionaje kati ya hawa wote wawili? Ama ndio unavyosema huna upande, unaona yote anaweza akashinda?
Sina upande, lakini pambano ambalo Dulla Mbabe anaenda kuwashangaza watu ili hapa. Pambano ambalo Dulla Mbabe anaenda kuwashangaza watu ili hapa. Pambano ambalo sijakwambia moja kwa moja, ila ni pambano ambalo Dulla Mbabe anaenda kuwashangaza watu. Anawashangaza kwa namna gani? Fight ikiisha nitafute.
Kwa kupigwa, kwa kushinda.
Sasa hapo nitakuwa nimefanya kazi ya shehe haya ya kutabiri. Pambano ambalo Dulla Mbabe anakwenda kuwashangaza watu.
Bwana sawa, tuhamie hapa kwa mwamba mwingine huyu Fadhili Majiha ambaye anakwenda kupigana na Harjot Singh kutoka kule India. Fadhili Majiha, kuna namna uliandika kwenye Instagram yako, bahati mbaya sikupata wasaa mzuri wa kupitia. Kuna namna ulimuelezea Fadhili Majiha kidogo ubora wake unavyotizama na namna ambavyo anahitajika sasa kurejesha heshima yake.
Kwanza Fadhili Majiha ni bondia ambaye ana uzoefu. Unajua amecheza mapambano mengi kabla ya ujio wa Azam TV katika boxing, lakini na baada amecheza mapambano mengi nje na ndani, ameshinda Tanzania na nje ya Tanzania, umeelewa vizuri. Ana rekodi ya aina yake. Katika mapambano ambayo Majiha amecheza 52, ameshinda mapambano 34. 34 ambayo ameshinda 15 ameshinda kwa KO, lakini pia 14 kapoteza, matatu kwa KO kapoteza, lakini ametoka sare mapambano manne. Sasa pambano la mwisho la Majiha kupoteza ilikuwa ni muda mrefu. Yaani alipoteza na Andrew Selby ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2019. Baada ya hapo toka 2019 hadi sasa Majiha hajawahi kupigwa. Toka 2019 hadi sasa Majiha hajawahi kupigwa. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uzoefu aina yake. Lakini ili pambano kama Akani Sambu kutoka Afrika Kusini asingepata majeraha katika sparring, katika mazoezi, tungeliona pambano la kutetea ubingwa wa WBC Afrika. Umeelewa? Kwa sababu mpinzani amepata dharura, kwa hiyo limewekwa pambano hili. Kwanza ni pambano ambalo kwangu mimi nalihesabia pambano la kumrudisha katika renki zake Fadhili Majiha. Kabla ya kuwa inactive, kabla ya kuporomoka, ndio alikuwa namba moja wetu pound for pound Tanzania nzima. Fadhili Majiha alikuwa na nyota nyingi kuliko bondia yote Tanzania nzima kwa wakati wake. So sasa yuko inactive, hajulikani namba ngapi Tanzania, Afrika, duniani. Umeelewa? Hajulikani ana nyota ngapi, kwa maana kwamba yupo inactive. So ni pambano ambalo litamrudisha katika ramani yake. Anaenda kucheza na bondia Harjot Singh kutoka India, ni bondia ambaye ana nyota moja. Sio bondia kubeza mpaka unapata nyota moja, sio kubeza. Japokuwa watu wanaweza kusema India kulikuwa na bondia gani bingwa wa dunia maarufu ambaye tunamfahamu mpaka sasa. Hapana, tusimdharau mtu kulingana na asili ya eneo ambalo anatokea. Lakini kwangu mimi nina imani kabisa Fadhili Majiha anakwenda kushinda ile pambano kwa uhakika kabisa, 100%. Fadhili Majiha anaenda kushinda ile pambano. Nikikwambia kitu kuhusiana na boxing usibishe. Fadhili Majiha anakwenda kushinda ile pambano. Kwanza ana njaa ya kurudi ulingoni, ana muda mrefu, lakini ilibidi tumuone akitetea mkanda wake wa WBC. Nadhani kama Aprili au Mei kama sitokosea, mwaka huu ataenda sasa kutetea lile taji lake. Lakini watu hawajamuona muda mrefu Majiha. Kweli wewe ni fundi, unajua kujenga, lakini una muda mrefu hujaingia site. Kwa hiyo ukishika tofali tunajua kabisa wanangu nyinyi kuna sehemu kuna kitu kimepungua. So kabla au Fadhili hajaenda kucheza pambano la kutetea huu mkanda, mimi nimefurahi kuona anapata hili pambano. Pambano ambalo kwanza ataangalia madhaifu yake, ataangalia kitu gani kimepungua, aende kwa kufanyia kazi ili sasa akija kwenye pambano la kutetea mkanda wake awe akiwa kamili kabisa.
Kwa hiyo wewe binafsi sasa hii umemaliza kwamba Fadhili Majiha na Singh, Majiha anaondoka na za kwake kuelekea pambano lingine. Tuzungumzie pia kwa upande wa ubora wake, namna ambavyo yeye anacheza kwenye upande wa style, lakini pia uvumilivu kwenye ring. Mara kadhaa wanasemaga kuna baadhi ya mabondia wanaweza sana kustay kwenye ring hata kama anapigwa, lakini anamaliza round. Siri huwa inakuwa nini kwa mabondia kama hao?
Kwanza kutoka kwenye gym ambayo anaifanyia mazoezi, anafundishwa na kocha mzuri. Kocha Kwame ni miongoni mwa makocha bora Tanzania kama sio Afrika Mashariki na Kati, kocha bora kwa sababu hadi Majiha anatwaa huu bingwa, kocha ni Kwame ambaye yupo katika kona yake, anakaa naye gym. Hadi Majiha anakuwa pound for pound namba moja Tanzania, kocha ni Kwame. Kwa hiyo siri kubwa ni mazoezi ambayo anapewa na kocha yake. Kocha Kwame ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo, anajua kusoma wapinzani, anajua tunaenda kucheza katika aina gani kulingana na mpinzani aina gani, lakini wakati mchezo unapoendelea ana uwezo wa kumbadilisha bondia wake. Nimetazama fight ya Majiha na Sabelo Ngebinyana, ameshinda Mbeya. Nimetazama fight ya Majiha na Bongani Mahlangu, uwanja wa PTA pale Sabasaba, Majiha ameshinda. Kocha Kwame alikuwepo kwenye ringi. Bongani Mahlangu ni bondia ambaye alitupa changamoto baada ya kumtandika Tony Rashid. Sabelo Ngabinyana alitupa changamoto baada ya kumtandika Ibrahim Mafia. So siri kubwa ni kocha wake, lakini pia Majiha ni bondia, unajua. Yaani bondia ambaye ana technique, bondia ambaye ana uzoefu, ana uwezo kuabsorb ngumi, ana uwezo kujua kwamba huyu mpinzani anakuja na aina gani ya ushambuliaji, mimi niweze kufanya counter punch nzuri nikiwa ulingoni na niweze kumuwin.
Na mimi nikushukuru kwa wakati.
Bwana, shukran sana.